Wa timu ya dayosisi miaka 7 iliyopita alifanya usajili, akatafuta kikosi namba 9 Pangapanga. Matokeo ya mchezo yanategemea timu. Akataka manaibu Soko na Baba cha Mwenye, akaweka makanoni, idadi tunatambua, dinari akazitaja, kila mtu anajua. Matokeo ya mchezo yanategemea timu. Akagawa maparishi, makasisi akaweka, kocha akapanga timu, ushindi anautaka. Pangapanga namba 9, kocha akamsajili. Matokeo ya mchezo yanategemea timu. Mashindano yakaanza, kikosi akakitaja, yeye akaka moja golini kama wa Yanga, akaanzisha mpira. Mashindano yakaanza, kikosi akakitaja, yeye akaka moja golini kama wa Yanga, akaanzisha mpira kwa Vika Baba Mafumbi. Vika akapiga pasi ya juu kwa Pangapanga. Pangapanga kwa madaha akaweka gambani, mtu mwenye mambo mengi akaanza kuwapanga. Mipango akaipanga dayosisi Morogoro, mipango akaipanga dayosisi moto moto. Kila mtu anajua raha ya mechi magoli. Katibu wa dayosisi anakwenda anakwenda, naye akatoa pasi kwake mama Muhagama. Mama akapiga chenga Muhina. Katibu wa dayosisi anakwenda anakwenda, naye akatoa pasi kwake mama Muhagama. Mama Muhagama kapiga, Muhina akaikosa. Muhina akaikosa, Matuta akachukua. Jukwaa la dayosisi timu ikatupa raha, Matuta kwake Lugenge, pasi zinaeleweka. Lugenge kwake Semwenda, umaki ikawa moto. Matokeo ya mchezo yanategemea timu. Pasi kutoka umaki ikapigwa ushonaji, mama wile anakwenda anakwenda anakwenda, mwalivalila mfupi, pasi ikapita juu. Taita siwe la mila ikamkuta mfupi. Milamila kwa ufundi akaipiga berega, afya zetu dayosisi kwa mgego zikawekwa, naye akapiga ndefu, mkengi akatuliza. Naongelea kikosi cha ushindi dayosisi. Pasi zikaendelea, mkengi kanisa kuu akapiga kwa deuli, mambo ya maendeleo. Namba 9 Pangapanga, mipira yote nyavuni. Matokeo ya mchezo yanategemea timu. Ikapigwa kwa Sekwao, Sekwao kwake Maduma, Maduma kwake Pasisi, kampa tena kampa, wanacheza kama Yanga, namba 9 Pangapanga. Katibu wa dayosisi ana.
Ichezesha timu. Hatimaye mwaka jana mwezi wa 12 ikawa mechi ya mwisho kwa katibu Pangapanga, mchezaji wa kulipwa mwenye sifa za Mayele. Hatimaye mwaka jana mwezi wa 12 ikawa mechi ya mwisho kwa katibu Pangapanga, mchezaji wa kulipwa mwenye sifa za Mayele. Miaka 7 imekwisha, Pangapanga ametoka. Pangapanga ametoka, dayosisi tunajua mchango wake kwa timu, askofu anajua, makanoni mnajua, makasisi wote pia, wale inao wajua, kanoni kafanya mengi. Hata Kasembe mwenyewe anamkumbuka sana, kabla hujaondoka yeye akafunga ndoa. Sasa hata Kasembe mwenyewe anakukumbuka sana, kabla hujaondoka yeye akafunga ndoa. Sasa amebaki Pita na wachezaji wengine. Leo unapoondoka usiache kuombea. Hapa ninapomaliza, Baba, tutakukumbuka. Moyo wako wa upendo hukumbagua mtu, mpole mnyenyekevu, hizo ni tabia zako. Kwa heri nenda salama, tunakutakia heri. Hekima na maadili ukanoni ukapata, na moyo wa kujitoa makanisa tunajua, mtu mmoja mmoja vikundi tunaelewa. Mungu akujaze heri na mama yetu pamoja. Leo tunapoagana usajili unaanza, timu yetu dayosisi namba 9 anasagwa, ni kama kule Dodoma mjengoni vuguvugu. Matokeo ya mchezo yanategemea timu. Hapa mwisho nimefika, sijachoka ila muda wote tunakuombea, tukija usituache. Namba unayoiacha kocha wetu anajua. Baba nenda kwa amani na mama yetu pamoja.
Makofi kwake mshairi.